Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mwalimu amemname kama ni moja kati ya watu ambao wanatakiwa kuwa first starters kwenye kikosi, kwa sababu tunaangalia kwenye michezo yote ambayo ya kimashindano, Mutale unamuona ameanza kucheza katika michezo hiyo na mpaka ameanza hivyo, na maana mwalimu ni mtu ambaye anamwamini katika kikosi chake hichi kipi ambacho anajaribu kukijenga kutokana na quality ambayo yuko nayo.
Ndio.
Kitu kikubwa ambacho kimekuwa kikisumbua klabu ya Simba this season around ni kupata magoli, na wamekuwa wanahangaika na mshambuliaji asilia wa kufunga magoli. Hawana mtu ambaye anahisi anaweza kafunga magoli kirahisi. Kwa hiyo watu ambao walitakiwa ku step up ama watu ambao walitakiwa kusaidia kufunga mabao walikuwa ni viungo washambuliaji, of which JOSHUA MUTALE alikuwa ni mmoja kati ya watu hao ambao pia anafahamika kwa kufanya hivyo hata kwenye klabu aliyotoka ya Power Dynamos. Sasa unapoumia pale ambapo timu ilikuwa inakuhitaji zaidi, kwa sababu mshambuliaji hafungi, obvious utategemea viungo wako washambuliaji na watu wengine waweze kuchangia kufunga mabao. Ameumia katika wakati ambao haitakiwa kuestablish jina lake, lakini pia watu walikuwa wameshaanza kuona potential yake, lakini pia ameumia wakati ambao timu ilikuwa inamhitaji kuliko anavyofikiria. Lakini wakati mbaya sana ameumia JOSHUA MUTALE. Huu ni wakati ambao mwalimu anataka kutengeneza timu, na inawezekana sasa hivi alivyoumia mwalimu sasa hivi jicho alipo kwa Mutale tena alipo kwa mtu mwingine, na inawezekana huyo mtu mwingine ndo akapewa nafasi ya kuwa regular starter kuliko JOSHUA MUTALE. Kwa hiyo Joshua atakaporudi na maana anaanza upya, wakati tayari alikuwa kuna nafasi ambayo tayari ameshaanza kujihakikishia kwa mwalimu. Kwa hiyo inawezekana ikawa imeleta athari kwa JOSHUA MUTALE yeye kama yeye, lakini athari kwa timu kwa sababu alikuwa ni regular starter, lakini pia athari kwa timu kutokana na mwalimu alikuwa anategemea, kwa sababu washambuliaji hawafungi, basi viungo mchangie kwenye idadi ya magoli, na hata kama sio goli basi hata kuassist. Na tunajua dimension anayotoa Mutale ni ya tofauti akiwa ndani ya klabu ya Simba. Yeye sio mtu ambaye anahitaji mpira ball to feet, ni mtu ambaye anahitaji ball to space, yani niwekee mali kwenye njia mimi nitakimbia nacho. Na ukiangalia wachezaji wengi wa Simba wanataka ball to feet. Kwa hiyo dimension ya tofauti alikuwa anaitoa JOSHUA MUTALE, na kupata kwake majeraha wapo ambao watapata nafasi, of which unaweza kaichukulia in a positive way, na Wesu aliingia akafanya kazi, lakini mwalimu pale ambapo anajaribu kutengeneza kikosi chake kipya anahitaji kuwa na mastaa wake wote, na ni pigo kwa klabu ya Simba kwa kiasi fulani.
Kwa kifupi sana, tuliona wachezaji wengi ambao wanaweza wakaja vizuri, lakini majeraha ya kwanza tu kabla hajaaminika kwenye timu ama kabla hajaonyesha kile kitu yanawapoteza moja kwa moja. Au Bin Kramo, lakini pia Yanga tulimuona
Augustine Okrah.
Okrah, lakini huyu nani huyu?
Yeah.
Lazarus Kambole,
Kambole, na huyu
beki la chani, Dumbia,
namba 6 yetu hii
Skudu.
Makhalasi.
Yes.
Skudu Makudubela, mechi ya kwanza Tanga nafikiri ile aliumia. Baada ya kurejea anakuwa mtu mwingine kabisa. Imani ya kocha kwanza kuja kumleta kwenye mfumo, kwa sababu wachezaji walikuwa washaanza wengine, lakini pia yeye mwenyewe ile kasi aliyokuja nayo huenda ikabadilika. Hiki huenda kikawa hatari zaidi kwa JOSHUA MUTALE ambaye ameanza na majeraha mapema kabisa.
Umefikiria sana nje ya box yani. Unajua kuna kitu kimoja ambacho jana nilikuwa napitia speech ya Steven Mukwala, si ndio? Anakiri sehemu aliyotoka na aliyopo ni sehemu ambayo yenye pressure kubwa, na bado ameahidi kwamba ana deni kwa upande wa wanasimba. Ni JOSHUA MUTALE ambaye kacheza baadhi ya mechi ameshindwa kuweza kuscore, alipata mkwaju wa penalty akapaisha, si ndio? Akaja akapata chance ambayo ilikuwa ya wazi akashindwa kuweza kufunga. Hiyo ni pressure ambayo kakutana nayo kwenye upande wa klabu ya Simba. Jean Charles Ahoua bado watu wanajaribu sana kuweza kumtafuta kwa namna ambavyo alivyotoka na CV yake kutoka katika upande wa ligi ya Ivory Coast. Kwa upande wa JOSHUA MUTALE pia inawezekana, lakini mara nyingi nimekuwa na ihusanisha na aina ya staili ambayo mara nyingi amekuwa anacheza, si ndio? Kukaa sana na mpira kwa muda mrefu, kitu ambacho ligi yetu haihitaji sana mambo ya design hiyo. Ukiangalia wachezaji wengi ambao mara nyingi wamekuwa wanakaa na mipira, athari kubwa ni wao kuweza kupata injury. Baada ya Skudu kuweza kurejea, kuna namna ambavyo alikuwa ameswitch. Hakupewa game time sana ya kucheza, lakini alivyokuwa anaingia unaona alikuwa kabadilika. Ile kucheza tena na jukwaa ilikuwa tayari imeshaondoka kwa asilimia kubwa. Changamoto kwa upande wa JOSHUA MUTALE naiona hiyo Kukaa na mali kwa muda mrefu sana, kitu ambacho kinaweza kikakusababishia mchezaji kuweza kupata matatizo. Watu wakawa wanakufika sana mguuni mara kwa mara. Ukishafikwa wa kwanza, wa pili, kupata injury kwako inakuwa ni jambo la kawaida. Na tuombe pia kwa Mwenyezi Mungu pia hata atakaporejea basi aweze kurejea akiwa kwenye utimamu wake wa kimwili. Umezungumzia baadhi ya wachezaji kina Skudu Makudubela. Ukiangalia kwenye mechi ya kwanza kwa namna ambavyo alivyocheza against Kaizer Chiefs, na baada ya hapo alivyokuja kucheza kwenye mechi ya dhidi ya Azam, zile dakika 6 alivyokuja kutoka na alivyokuja kurejea tena, hakuwa yule ambaye watu wengi walikuwa wanafanyaje, wanamtarajia. Na wachezaji wengi wageni ambao wameletwa kwa matarajio makubwa tayari kashaumia hapa, si ndio? Amekaa nje. Na kichwani ni kwamba tayari nimeajiriwa. Mwezi wangu wa kwanza, mshahara wangu wa kwanza tayari nishaumia. Wanaanza kunifikiria vipi kwenye meza ya viongozi, si ndio? Ina maana ni mchezaji ambaye mwenye majeraha mara kwa mara? Hapana, si ndio? Na atakapokuja kurejea atakuwa anacheza kwa tahadhari kubwa sana. Ile tahadhari ndio inaweza ikamsababishia asirejee kwenye ule ubora ambao tumeuzoea, kwa sababu anakuwa na ile hofu kwamba nikiwa kama vile mwanzo watu kunifika itakuwa ni rahisi, na mwisho wa siku nitaenda tena kwenye meza ya matibabu.
Naam. Bana, huyo ni JOSHUA MUTALE.
SGR.
SGR.
Budo.
Mtu mzito kabisa huyo. Klabu ya Simba imetia kandarasi kwa ajili ya kuimarisha kikosi chake, lakini majeraha yamemwanza mapema. Bila shaka tusubiri tuone urejeo wake utakuwaje. Huenda akaja na kasi ile ile ambayo kama ambavyo walitarajia na kama ambavyo afisa habari wa klabu hiyo amekuwa akimzungumza katika nyakati tofauti.